Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wana mizani mahali popote mlipo. Taarifa tulionayo jioni hii ni pamoja na Hamas, Hizbullah kwa pamoja waangamiza wanajeshi zaidi ya 100 wa jeshi la kivamizi la Wazayuni wa Israel katika mapambano yaliyotokea huko Lebanon na katika ukanda wa Gaza huko Falastini. Kadhalika, taarifa nyingine ni kutoka Urusi ambapo rais wa nchi hiyo ambaye ameelekeza nguvu zake kuinyoosha dunia dhidi ya dhulma, unyonyaji na ubeberu wa nchi za magharibi dhidi ya mataifa machanga, hii leo Alhamisi Novemba 21 ameruhusu jeshi lake kitengo cha nyuklia kutoa salamu za awali kwa kuishambulia Ukraine kwa kombora zito lenye uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia na kuruka masafa marefu ya kuvuka kutoka bara moja hadi nyingine na kuivurumisha kombora hilo ndani ya ardhi ya Ukraine. Kadhalika tutakuwa na taarifa nyingine ambazo zitaambatana pamoja na taarifa hizo. Kwanza tuanze na taarifa kubwa kabisa iliyotokea hivi karibuni na ambayo ndio ya sasa hivi karibu, ambapo mahakama ya ICC imetoa waranti wa kukamatwa nduli Benjamin Netanyahu pamoja na mwenziwe Yoav Gallant kutokana na mauaji ya kimbari walioyaendesha takriban miezi 13 iliyopita huko Gaza, Palestine. Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ya ICC imetoa waranti wa kukamatwa waziri mkuu wa utawala haramu wa Israel Benjamin Netanyahu na aliyekuwa waziri wake wa vita Yoav Gallant wakituhumiwa kutenda makosa ya jinai za kivita. Kwa mujibu wa waranti huo wa ICC, Benjamin Netanyahu na Yoav Gallant ambao wanatajwa na duru nyingi kuwa wahusika wakuu wa mauaji ya kimbari katika ukanda wa Gaza wanatuhumiwa kwa uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu kutokana na vita vyao vya maangamizi dhidi ya Wapalestina wasio na hatia katika kipindi cha miezi 13 iliyopita huko Gaza nchini Palestine. Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ya ICC imesema katika waranti huo kwamba Netanyahu na Gallant wanakabiliwa na makosa ya uhalifu wa kivita ambao wameyafanya kati ya tarehe 8 Oktoba mwaka 2023 hadi tarehe 20 ya mwezi Mei mwaka huu wa 2024. Waranti huo unataka pia kukamatwa baadhi ya maafisa wa harakati ya mapambano ya Kiislamu wa Palestine. Mwezi Mei mwaka huu, Karim Khan, mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya jinai ICC, alitaka itolewe hati ya kumkamata waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu na waziri wake wa vita Yoav Gallant kwa sababu ya kutenda jinai katika vita vya utawala huo dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza huko Palestine. Hati ya kukamatwa Netanyahu na Gallant imetolewa na mahakama ya ICC katika hali ambayo mahakama hiyo imekuwa ikiandamwa na mashinikizo ili kuzuia isitoe hati ya kukamatwa watenda jinai hao wa Israel. Baadhi ya wabunge wa Marekani walikuwa wakitoa mwito kwa serikali ya Marekani kuwawekea vikwazo Karim Khan, mwendesha mashtaka mkuu wa ICC, kutokana na kutoa hati ya namna kama hiyo endapo angeitoa. Baada ya kutolewa kwa hati hiyo, hatuna hakika kama vikwazo dhidi ya mahakama ya ICC vitazidi kuwepo vikiwekwa na Marekani dhidi ya mahakama hiyo. Kwa upande mwingine, baada ya Ukraine kuishambulia Urusi kwa makombora ya Marekani ya Uingereza, Urusi na kwa mara ya kwanza kabisa imeamua kuishambulia Ukraine kwa kutumia kombora kubwa lenye madhara makubwa zaidi lenye uwezo wa kuvuka kutoka bara moja kwenda bara jingine. Picha unayoshuhudia imetawanywa katika mitandao ya habari kote duniani ikionyesha wanajeshi wa Urusi wakiwa na moja ya makombora hayo hatari zaidi duniani yanayoweza kusafiri na kuvuka mabara huku yakibeba vichwa vya nyuklia na kuweza kusababisha maafa makubwa kwa maisha ya binadamu, na pia yanaweza kusababisha binadamu kutoweza kuishi katika eneo lililoshambuliwa kwa zaidi ya miaka 100 ijayo iwapo silaha ya nyuklia itatumika katika shambulio la kombora unaloliona ni aina ya Topol. Urusi imefyatua kombora la kuvuka mabara leo siku ya Alhamisi Novemba 21 asubuhi kutokea mkoa wake wa kusini wa Astrakhan kuishambulia Ukraine. Hiyo ikiwa ni mara ya kwanza kabisa kwa nchi hiyo kutumia silaha yenye nguvu kubwa namna hiyo toka ilipoanzishwa vita hiyo kwa nia ya kuyazuia mataifa ya NATO kuivamia Urusi, na uvamizi wa Urusi ulilenga kuharibu mipango ya NATO, na Urusi iliuita uvamizi wake huo kuwa ilikuwa ni operation maalum ya kuharibu kambi, silaha na matayarisho ya nchi za magharibi dhidi ya usalama wa taifa la Urusi. Jeshi la anga la Ukraine ambalo limetoa ripoti hiyo limesema kwamba shambulio hilo la Urusi limelenga miundombinu kadhaa muhimu katika mji wa Dnipro.
Shambulio hilo la Urusi linashuhudiwa ikiwa ni baada ya Ukraine nayo siku ya Jumanne Novemba 19, 2024 kwa mara ya kwanza kutumia makombora yaliyotoka Marekani na Uingereza kuishambulia Urusi, hatua ambayo Urusi ilishatoa onyo na tahadhari miezi kadhaa nyuma kuiona Ukraine kwamba itazidisha makali kwenye vita hivyo iwapo itajaribu kutumia silaha za namna kama hiyo. Wakati Urusi ikianza zoezi la matumizi ya silaha za hatari kubwa zaidi, majeshi ya NATO nayo yamo katika mazoezi makubwa ya kijeshi huko Finland, vitisho ambavyo havina athari yoyote kubwa kwa Urusi, kwani ikiwa ni miaka miwili iliyopita nchi zote za magharibi zimechangia kwa pamoja fedha taslimu, silaha na askari na suhula zote kuipa Ukraine ipate kuishinda Urusi bila mafanikio yoyote. Lakini kinyume chake Urusi imenyakua majimbo makubwa ya Ukraine matano na kuyaurusisha baada ya wananchi wa majimbo hayo kupiga kura ya maoni na kuchagua majimbo hayo kujiunga na Urusi. Hatua hiyo ilifikiwa baada ya serikali ya Zelensky kuwanyanyasa, kuwafunga na hata kuwaua baadhi ya wananchi wa majimbo hayo kwa chuki ya kuwa wananchi wa majimbo hayo ni Warusi kwa sababu wanazungumza lugha ya Kirusi. Ni kwa sababu hiyo baadhi ya viongozi walianzisha uasi dhidi ya serikali ya Ukraine wakitaka kujitenga, na ndipo walipoomba kujiunga na Urusi. Hakuna dalili zozote zinazoonyesha kuwa kuna nguvu za kijeshi zinazomilikiwa na NATO na kwa umoja wao zinazoweza kuikomboa mikoa hiyo kutoka mikononi mwa Urusi, katika kipindi ambacho Urusi imeiteka mikoa hiyo kutoka mikononi mwa Ukraine na NATO ikiwa msaidizi mkuu katika kujaribu kuishinda Urusi. Picha unaishuhudia ni silaha mojawapo miongoni mwa silaha zinazotumiwa na NATO katika mazoezi ya kijeshi yanayofanyika huko Finland kama mojawapo ya mkwara kwa Urusi, lakini hakika ya mambo ni kuwa NATO na washirika wake wote walijumuika Ukraine kuishambulia Urusi, na wakati huo huo Urusi ikijiongezea majimbo ndani ya Ukraine, hatua ambayo inadhihirisha kuwa Urusi ndiyo mbabe wa dunia aliyeibuka hivi sasa. Kufuatia mashambulizi ya leo Alhamisi huko Ukraine, hadi tunarusha taarifa hii bado haijawa wazi wala kutolewa tathmini kutoka Ukraine juu ya uharibifu na maafa yaliyosababishwa na shambulio kubwa hilo la Urusi la kombora la masafa marefu. Lakini pia Urusi kupitia msemaji wake wa Wizara ya Mambo ya Kigeni Maria Zakharova imesema iko tayari kutafakari juhudi zozote za kweli za kuleta amani katika mgogoro huo na ambazo zitaangazia maslahi yake halisi na si vita, lakini sio juhudi zenye mrengo ya kisiasa. Marekani Jumatano Novemba 2024 ilitangaza kuwa inataka kuipelekea Ukraine mabomu ya kutega ardhini ili kuisaidia nchi hiyo kuvirudisha nyuma vikosi vya Urusi. Hatua hiyo imekosolewa na shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch kutokana na athari zinazoweza kusababishwa na mabomu hayo kwa raia. Rais Volodymyr Zelensky amefurahishwa na uamuzi huo wa Marekani akisema mabomu hayo ni muhimu sana katika kuyazuia mashambulizi ya Urusi. Ukraine imeharibiwa vibaya sana na kupata maafa makubwa kutokana na kushikiliwa maamuzi yake na nchi za magharibi zilizokuwa zikiipelekea na kuitumbukiza katika vita baina yake na Urusi katika hali ambayo Ukraine haina uwezo huo. Kufuatia hali hiyo inayoendelea hivi sasa kwenye vita hivyo, Hungary imesema itaweka mifumo ya ulinzi wa anga katika eneo lake la kaskazini mashariki kutokana na kitisho cha kutanuka kwa vita hivyo kuongezeka namna ambayo haijawahi kutokea. Jana siku ya Jumatano Novemba 20, waziri wa ulinzi wa nchi hiyo Christoph Szalai alisema bado wanaamini amani inaweza kupatikana hivi karibuni kupitia mchakato wa kidiplomasia na sio kijeshi, lakini pia akasisitiza ni bora zaidi kujiandaa kwa lolote linaloweza kutokea. Hungary imepata wasiwasi kufuatia mashambulizi ya Urusi kwa kutumia silaha zisizo za kawaida na ambazo hazijapata kutumika. Wasiwasi wa Hungary umepelekea uamuzi wa kuchukua hatua za tahadhari umefikiwa baada ya mkutano wa baraza la ulinzi wa nchi hiyo ulioitishwa na Waziri Mkuu Viktor Orban kujadili kinachoendelea sasa katika vita vya Ukraine. Itakumbuka kwamba Hungary ni mshirika na jumuiya ya kujihami ya NATO na pia ni mwanachama wa Umoja wa Ulaya, lakini inagawana mpaka na Ukraine. Taarifa nyingine tulionayo ni kutoka kule Gaza na Lebanon. Taarifa iliyotolewa na idara ya habari ya mamlaka ya Gaza na kuripotiwa na shirika la habari la Pars Today limearifu kuwa kwa uchache wanajeshi 30 wa utawala haramu wa Israel wameangamizwa na wanamukawama kaskazini mwa ukanda wa Gaza katika majuma ya hivi karibuni. Maafisa na wanajeshi hawa 30 wa jeshi la Kizayuni wameangamizwa katika vita baada ya mapigano makali baina ya jeshi vamizi la Kizayuni na tawi la kijeshi la Hamasi brigedi ya Izzuddin Al-Qassam huko Jabalia kaskazini mwa ukanda wa Gaza kuanzia tarehe 5 ya mwezi uliopita wa Oktoba hadi zilipotolewa taarifa hizi. Hivi karibuni gazeti la Kizayuni la Yedioth Ahronoth limetaja majina ya maafisa wanne wa kijeshi la Israel walioangamizwa kaskazini mwa Gaza. Kabla ya hapo, wanajeshi wa utawala wa Kizayuni lilikuwa limetangaza habari za kuangamiza afisa wake mwingine wa ngazi za juu kutoka kikosi cha Lotar kaskazini mwa Gaza. Wakati huo huo, mwezi uliopita ilitangazwa kuwa zaidi ya wanajeshi 70 wa Israel wameangamizwa na askari pamoja na maafisa wengine zaidi ya 600 kujeruhiwa katika shambulio la ardhini na jeshi la utawala wa Kizayuni la Israeli huko Lebanon. Idadi ya maafisa 70 wa kijeshi wa Israeli waliouliwa Lebanoni na wale 30 waliouliwa Gaza imefanya kuwa wanajeshi waliouliwa katika vita hivyo Gaza na Lebanon kuwa ni wamefikia 100. Idadi hiyo ya jumla askari na maafisa 100 walioangamizwa ni wale ambao wanamukawama wameweza kuthibitisha wakati wakiwashambulia katika maficho yao, lakini idadi hiyo itakuwa imeongezeka kutoka katika majeruhi zaidi ya 600 waliotangazwa, lakini haiwezekani kufahamu kiwango cha walioangamiwa kati yao kutokana na tabia ya Wazayuni kuzuia kutangazwa idadi ya askari waliokufa kwa hofu ya kuwakatisha tamaa wengine na vile vile kuogopa walowezi kupata hofu ya kuishi katika taifa hilo la kubuni linalotawaliwa na kundi la Wazayuni wanaokunywa na kuoga damu za watu wasiokuwa na hatia. Ripoti zinasema kuwa jeshi la utawala wa ghasibu wa Israel limepata hasara kubwa katika vita vya ardhini huko Lebanon. Habari za kupata hasara kubwa na kuuawa wanajeshi wa Israeli huko Gaza na Lebanon zinatangazwa katika hali ambayo utawala huo umekuwa ukifanya kila iwezalo kuficha na kuchuja habari zinazohusiana na hasara zake vitani. Harakati ya mukawama ya Hizbullah ya Lebanon ilitumia kauli mbiu yake ya kujihami ya moto kwa moto, Beirut kwa Tel Aviv, katika kukabiliana na hujuma za kinyama za utawala katili wa Israeli. Siku ya Jumatatu Novemba 18, 2024 ilishambulia mara kadhaa jiji la Tel Aviv katika ardhi ya Palestine zinazokaliwa kwa mabavu na kusisitiza kwamba haitalegeza kamba hata kama utawala wa Kizayuni wa Israel utaendeleza mashambulizi yake makali dhidi ya raia wa Lebanon. Taarifa zinasema Hizbullah imevurumisha makombora ya ballistic yasiyopungua 4 na pia imetumia ndege za kivita zisizo na rubani katika mashambulizi hayo ambayo yanaripotiwa kusababisha maafa makubwa, huku baadhi ya picha za video zilizopatikana zikionyesha milipuko ya moto ukiteketeza majengo, maduka pamoja na kuporomoka majengo kadhaa katikati ya mji mkuu wa Tel Aviv. Hizo ndio taarifa tulizoweza kuzikusanya katika masaa 24 yaliyopita, ambapo Urusi imetumia mzigo mkubwa kabisa wa silaha ambayo ni silaha ya kutisha inayoweza kupiga kutoka bara moja hadi bara jingine, lakini vile vile ikiwa na uwezo wa kubeba vichwa vya nyuklia ambavyo vinapotumika husababisha maafa. Mahala ambapo imetumika silaha hiyo inakuwa hakuna uwezekano kwa maisha ya binadamu wala kiumbe chochote kilichokuwa na uhai, na athari zake na maafa yake yanadumu kwa zaidi ya miaka 100 inayokuja. Hali ilivyo ni kuwa mataifa ya Magharibi pamoja na kuwa yamekwisha shindwa katika kuishambulia Urusi na kujaribu kuivunja nguvu Urusi, lakini bado yanalazimisha vita kuendelea. Rais Biden ambaye anamaliza muda wake tarehe 20 mwezi ujao tayari ameamrisha makombora ya masafa marefu yanayoweza kupigwa kwa kilomita 100 yapigwe ndani ya Urusi, na majibu yake ndio haya yaliyotolewa leo Alhamisi asubuhi, ambapo Urusi imeshambulia kwa mzigo mkubwa sana, bomu kubwa sana ambalo haijapata kutumiwa katika kipindi chote cha vita baina ya Ukraine na Urusi. Lakini kadhalika kuna hii habari ya Gaza na Lebanon. Askari wa serikali ya Kizayuni wa Israel hawana uwezo kabisa wa kuweza kupambana na wanamukawama ardhini, wawe ni wa Falastini au wawe ni wa kule Lebanon. Lakini hasa Lebanon, huku ndiko wanakopata shida zaidi, kwa sababu Lebanon kuna silaha za kutosha na kuna askari wengi zaidi kuliko wale walioko kule Gaza. Kwa hivyo Israel inashindwa katika vita na imeshindwa hata kukalia eneo dogo ndani ya ardhi ya Lebanon. Kila wanapojaribu kushuka chini kwa kidhani kuwa wamemaliza, wakifika chini wote wanaangamizwa. Taarifa hatupati kwa sababu Waisrael wanachukua maiti wao na hawatoi taarifa zozote, lakini kufa wanakufa kama wanavyokufa watu wengine, na Mayahudi hawajawahi kuuliwa katika vita kama walivyokufa katika vita vya mwaka huu. Tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kuleta rehema zake na amani ipatikane. Wanaojaribu kutafuta amani ya kweli, Mwenyezi Mungu awawafikishe Waweze kupata masikilizano katika majadiliano yao ili amani iweze kutulia na Palestina iweze kupata uhuru wake na watu waweze kupata makazi yao, warejee katika maeneo yao, na dhulma za Mayahudi zivunjike na wavunjike nguvu wale wanaowasaidia, ili amani iweze kupatikana na Wafalestina wapate ardhi yao na wajikomboe. Tusisahau Suratul Fil katika ibada zetu, swala zetu ziwe za mchana na usiku, na katika majlisi zingine ambazo Waislamu wanakutana, tusiondoke bila kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwaombea dua ndugu zetu wa Palestina ambao wanateseka, wanauliwa kama wadudu wasiokuwa na thamani yoyote. Haya ndio tuliyokusanya hii leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.